Yesu alipokuja ulimchukuaje? Hapo Musa anazungumza na nani? Na Mungu. Na Mungu anamuita Musa jina lake, na tena na narudi anamweleza nini? Kwamba mahali wewe umesimama ni mahali patakatifu. Kwa hivyo kitu ambacho kitakufanya ubadilishwe, toa hiyo viatu yako ulivyo nao. Viatu haikuwa hii. Yeye Musa alikuwa ameua. Kwa hivyo alikuwa na kesi ya mada katika maisha yake. Haleluya. Sasa ile kesi ili iishe ni aitoe pale katika mahali patakatifu. Piuni valaida ntamia, piuni ventalenda ya setantavel. Akatoa viatu. Hebu endelea hapo mbele.
Nitaanza 4. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Amegeuka na wazirana.
Amen. Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti,
Sasa katikati ya ile kijiti, ndani katikati ya ile bush, Mungu akazungumza naye ili aweze kuelewa ni Mungu wa aina gani. Endelea.
akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
Ndio.
5. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa hapo unaposimama ni nchi takatifu. 6. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. 7. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao.
Hapo tunataka ujue sasa, kama wewe ambaye ulitokewa na Mungu, ulichukua wokovu, ukasema nataka kuokoka nimtumikie Mungu, Mungu mkaahidiana naye na ukasema kwamba mimi nahubiri. Halo? Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio cha ukoo wenu, nimesikia kilio cha watu wenu. Ni watu waliogangwa sana, ni watu wanakufiwa na mabibi, ni watu wanakufiwa na wanawake, ni watu wanaotokwa na mimba kila siku. Kwa hivyo nimesikia kilio chao na maumivu yao nimeyasikia.
Amen.
Halo? Kwa hivyo Musa akasikia Mungu anataka nini, na Mungu akasemaje kwamba sasa nataka nikufanye nini? Hebu endelea hivi.
Anza 7. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu
Nabona mateso gabala bila. Endelea.
walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao,
Seshibabe toswa ng'ombe nyingine nguku nyingine ndivyo.
maana nayajua maumivu yao. 8. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri,
Sasa Mungu hawezi kushuka kwa mawe. Mungu hawezi kushuka kwa miti. Mungu anataka kushuka kwa mwanadamu. Mungu anataka kushuka kwa mwanadamu akugeuze.
niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Makanani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. 9. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. 10. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Hapo sasa. Bwana Yesu sana. Sasa ukiendelea hapo utakuta alienda akazungumza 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 mambo mengi sana. Na ndipo sasa unaona mtu kumtoa katika madhabahu za zamani si rahisi. Unavunja saa hii, Wanda ubusire beke mwatete bake. Unavunja sahihi, wenda ubange kinywa sisimizi, achukue sisimizi zake. Anavunja sahihi, wenda usika na choka lake. Haleluya.
Amen.
Na kurudisha pale sasa Baringo kidogo tu. Tulipoingia pale, wale watu walikuwa wameonyeshwa kwamba kuna mtumishi anakuja hapa. Na tulipohubiri kidogo na nikaomba, tukasikia tu kuomba, nikasikia yule mama amekuja kuitwa kwamba nyoka mzito, na ilikuwa nyoka mzito, chatu mkubwa, amepanda kwa nyumba na akaanguka na akakufa. Yule mama tukiwa pale kanisani, yule nyoka alipoanguka na yeye hapo akawa na yeye ameanguka. Kaambia mwenye nyoka ndio huyu. Unanipata?
Amen.
Kasema hii nyoka bana bacha watu walikuja wengi kwamba wewe hii choka ni chini dishi yangu kule. Unanipata?
Amen.
Sasa nilikuwa nataka nirudi nikujulishe kwamba kama mtu ameokoka, lazima ile vitu za zamani lazima ukubaliane kutoka. Na kama hutatoka hizi vitu zitakuangamiza. Haleluya.
Amen.
Mpaka uachane na maagano yote uliyofanya, mpaka alama zote ulizochanjwa na waganga ukubali kwamba nilichanjwa. Ulichanjwa, lazima hizi alama zifutike, zisizungumzane.
Amen.
Unaona watu wengi hata kama ameokoka, usiku anapiga makelele, anazungumza na watu. Mwacha baadaye, mwache baadaye, na nyembeni kabia ndio nyibu. Bro kona mro maibe ndi mwana kukunikabiaki. Ai, katika jina la Yesu. Lakini yeye mwenyewe anajua. Wokwa nawe kiani.